Bane, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Matumaini yangu uko vizuri, uko poa kabisa. Leo tumetembelea maeneo ya Indianapolis na kama unavyoona mkono wangu wa kulia niko na brother yangu ambaye ni Juma Star aka Dege. Ya, anasema ukimuita hivyo utakuwa hujakosea. Lakini pia na ngoma zake zinazovuma sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko TikTok na kwingineko, anadumbuiza ngoma zake za kibembe siku hizi na anatisha kinoma noma. Brother, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh bana, umechili sana mzee wangu.
Ya, huu ndo uhalisia wangu sasa huu.
Umependeza.
Asante sana.
Poa. Tumeamua tufungashe virago mpaka Indianapolis na yote ni kwa ajili yako Dege kama Dege. Kwanza tungependa uyatamke yale majina yako. Mimi napendaga ukiyatamka mwenyewe kwa sababu naonaga ukiyatamka ndo unakuaga unaletea ladha kwa zaidi.
Kiufupi kwamba ni majina yangu waga napenda ni atamke kwa Kibembe. E bana, ini kochi wa Juma Star mlanga vyake vyake mochuyo la Nyalusungu abela maumbu mwami wikumbuchi ela bato ngendo ya buchuma. Hao ndo majina yangu mimi.
Ulifikiriaga nini mpaka uanze kujitapa kwa kibembe hivi?
Unajua msanii natakiwa uwe na majina mengi ili uwe unatisha kidogo.
Okay. Poa sana. Dege, umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu kidogo, lakini pia tungependa tujue kwenye safari yako labda ulikoanzia na sasa umeona maendeleo yakoje kwanza.
Maendeleo yapo japo hayajawa kama ninavyotamani niyapate, lakini nikisema tu nilivyokuaga before na muda huu kuna big step hapo nimeshapiga kwenye mziki.
Poa, mimi nataka tuanzie kwanza kwenye ngoma zako zile za zamani, sio hizi za sasa. Zamani ulikuwa ni msanii ambaye ulikuwa unaimba sana nyimbo za Kiswahili na zilikuwa zinasikika kabisa vizuri sana, lakini ghafla ukaja kuchange. Kwanza tuende kwenye uhalisia wa Kiswahili. Zile ngoma ulikuwa unaziandika, ulikuwa unaona zilikuwa zina ugumu gani, na mpaka sasa kwa nini umechange kubezi sana kwenye kibembe?
Sio kwamba ilikuwa na ugumu, lakini msanii ni kubadilika. Umeona, nilifanya sana Kiswahili, lakini ikafika time nikaona kwamba nimeshawakilisha Waswahili sana, inabidi sasa nianze kuwakilisha uhalisia wangu. Ndio maana nikageuza nikaanza Kibembe, lakini kwenye Kiswahili hakukuwa ugumu, yani hakukuwa ugumu wote, kwa sababu nilitoa hit kama Amekuzidi ilikuwa hit song, na Mringie ilikuwa hit song, nipeleke hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo hakuwa ugumu wote wa kwenye kuimba Kiswahili.
Sawa, mambo mengi yanazuka sasa hivi mtandaoni, lakini watu tunatazama tu, tunaangalia wasanii wanavyopelekeshana huko pilinga pilinga, kila mmoja anatoa ngoma yake, mwingine anatoa ya kwake. Lakini pia hapo kati kulikuwa majibizano mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na mojawapo ilikuwa ni kuhusiana na jina la wasanii wetu, au niseme jina la ngoma zetu ambazo tutaenda nalo mjini. Lakini kwako Dege Star ikawa ni, I mean Juma Star ikawa ni kipingamizi kabisa, mpaka leo hujawahi kulikubali hilo jina. Why kwanza ulilikataa lile jina na kwa nini ukaja na jina lako lingine la tofauti na lile ambalo wenzako walilipitisha?
Unajua mziki wetu hapa Marekani kuna vingi ambavyo vinaendeka ambavyo sivielewi, kwa sababu sina uhakika wale ambao walijonganisha vikundi na kuanza kuleta jina la mziki walifikiria nini. Kwanza ule ambaye leti ile idea ndo nataka nijue ni nani, kwa sababu mimi ninavyojua watu wakiwa kwenye industry ilitakiwa, sijui kama hilo jina lipatapata vipi, lakini tuseme tu walipokuja kutangaza hilo jina mimi sikulipokea vizuri, kwa sababu niliona halina jina lolote ambalo linaloendana na mziki wetu hapa. Unajua, kabla hujatafuta jina la mziki inatakiwa kwanza utafute sound. Sound ndo ambayo itawaambia watu eti huu ni mziki fulani. Nitakupatia mfano. Amapiano ikuanza tu kama jina tu amapiano. Walianza kwanza sound. Sound ilivyokubaliwa wasema okay, hii ni sound ya amapiano. Kwa hiyo ili jina lao hadi sasa hivi silijui na sitakuja kulikubali kwa sababu halina maana yoyote. Na mimi waga napenda kitu kipya. Wangelikuwa tu wamekuja na jina ambalo ni jipya kwenye masikio ya watu na nimeona lina make sense, mimi ningekubali. Lakini ni kusema tu kwamba mimi siwezi nikakubali hilo jina na sitakuja kukubali hilo jina. Haitawezekana hiyo.
Okay, poa, lakini kwa walivyoeleza hapo nafikiri uelewa upo, lakini tungependa sasa tujue, najua watu wengi walibishaga, kuna baadhi ya waliobisha hilo jina la mziki wetu, lakini Mojawapo ni wewe, na watu wakasema kwamba kwa nini watu wasikubali tu tuende nalo hivyo hivyo, kwa sababu tukisema kuangalia kura wengi ndio walolipitisha, lakini wachache ndio wamelikataa. Kwa nini wakina Dege na wengineo ambao wanalikataa wasilikubali tu tupite nalo hivyo hivyo? Wao kwako imekuwa kipingamizi mpaka leo.
Unajua kwenye umoja inatakiwa tuwe umoja. Lakini kwenye umoja kama kuna watu ambao wapendi umoja ni fresh, lakini ni changamoto katika muziki. Mimi siwezi nikakubaliana hilo jina kwa sababu kwanza ungenikumbusha ili nilichambue fresh. Umeona, kwa sababu nakumbuka walivyoanzisha hilo jina wakaja na hilo jina. Mimi nilivyolisikia nikasema hapana, haiwezekani. Umeona? Sasa nafikiri kwenye game yetu ya muziki hapa kumeshakuwa vikundi ambavyo vinajieleza kwamba hao ndo watu tu wa kuleteleta vitu na vikakubalika. Kwa hiyo watu wengine waweza kaleta vitu na vikakubalika. Kwa hiyo hiyo kusema kwamba eti tukubaliane tu na hili jina eti ndo imeshatokea, haiwezekani. Lakini kama wao watatumia hilo jina na mimi nitatumia jina langu, kisha tutoe mangoma tuone jina gani ambalo litafunika mziki wa mwenzako. Ndio hivyo.
Umeshaona labda kuna watu wangapi au watu gani ambao wanakusapoti kwa kuendeleza hilo jina lako la sijui kama Ibembe Flavor, kama Ibembe nini?
Unajua mimi mziki ambao naimba sasa hivi nauita Babondo Flavor. Kwa sababu gani Babondo Flavor? Ukisikia tu, mimi kwanza ni Mbembe, umeona? Mimi ni Mbembe na ile sound ile, sijasema kwamba jina la mziki wangu Toro eti jina lote ni Babondo Flavor. Ni sound ambayo mimi naimba ni Babondo Flavor. Na hiyo jina nimeifanya hivyo kwanza, lengo langu lilikuwa kwamba sehemu yoyote ambayo kuko msanii wote ambaye anaimba Kibembe ilitakiwa wanatumia ile jina la Babondo Flavor kwa sababu ni Mbembe tayari inawakilisha uhalisia wake kwanza. Umeona? Ukienda kwenye mataifa mengine, ukianza kusikia nyimbo zao au muziki wao na wakija kukupatia jina lao, moja moja inakuwa nabeba uhalisia wao pale. Yani uhalisia kabisa wao kabisa. Yani ukisikia Bongo Flava tayari unajua hao ni Wabongo, Wabongo ni wa Tanzania tayari hapo. Na ukisikia Babondo, Babondo ni Wabondo Wabembe hao tayari. Umeona? Hiyo ndio malengo yangu. Na kama kuna watu ambao watakubaliana ile jina, mimi sitafusi mtu, lakini ngoma ambazo mimi nitakuwa natoa ndio zitafanya wale wengine ambao walikuwa hawajakubali watanifuata.
Poa, lakini kama sasa hivi watu wote wanageuka, okay, sisi tunakubaliana na jina la lililopendekeza Bwana Juma Star ambalo ni Babondo Flavor. Wewe kama unaweza ukalipokeleaje hilo swala na utajisikiaje moyoni mwako?
Sasa Babondo Flavor haiwezani na kila mtu. Kwa sababu gani? Babondo Flavor ni mziki wa kufikirika, wa idea na wa jamii. Umeona? Sio kila mtu ambaye anaweza akaingia studio na akasema eti no so chemba Babondo Flavor. Hiyo haiwezekani. Ina wenyewe, yani Babondo Flavor, yani Babondo Flavor ina wenyewe. Na wenyewe ndio sisi hapa. Lakini kama kuna wamekubaliana kwamba eti tutakuwa tunatoa Babondo Flavor, waje sawa niulizie hapa na Babondo Flavor tunafanya fanyaje, inakuwa naimbwa vipi? Umeona? Waje nitawaelekeza. Fresh.
Okay bwana, mimi nimependa hiyo. Lakini tukiachana na mambo ya majina ya mziki, lakini pia tunaona kwanza tukupe hongera kwa ngoma ambazo unazitoa sasa hivi, naona zinavuma sana mtaani.
Shukran sana.
Yeah, lakini tumeona migogoro sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni migogoro ya kati yako wewe na Brother Nelly wangu. Bana, tunaona interview mnaongeleana mambo ambayo sio ya kukubaliana kabisa, inaonyesha wao mkubali Nelly na Nelly akukubali wewe. Labda kama nitakuwa nimelitafsiri vibaya, nitatanguliza samani kwenu, lakini japo kwa sababu tupo na wewe hapa Juma Star, tungeomba kwanza utuweke uwazi, kuna kitu gani ambacho kiliwahi kupitikana kwako wewe na Nelly wangu mpaka kuwa mnakosa kukubaliana kwenye kazi mnazozifanya?
Da, umenipa ugumu sana kwa sababu nilikuwa nishasema sitakuja kumuongelea mtu mwingine, na huyu jamaa mko mnampromote sana. Umeona, yani huyo jamaa mnampromote sana kuzidi hata wasanii. Mimi ni mtu ambaye niko nafuatilia industry hapa Marekani. Interview nyingi ambazo mko nazifanya lazima hilo jina mtalitaja kuliko kuwataja wasanii. Ajabu.
Hapana, lakini nimeshataja wasanii kuhusiana na mangoma nini tukayaongelea.
Yaani kuliko kutaja wasanii hilo jina la huyu jamaa mnalitaja. Kwa hiyo mnalipromote. Ingelikuwa eti mnavotaja hilo jina ndio mnavotaja jina la wasanii, Wasanii tungekuwa tushafika mbali. Na turudi kwenye pointi yako. Sio kwamba mimi huyo jamaa simkubali, kwa sababu kwanza afanyi mziki kama mimi. Na sio kwamba eti waga nabishana naye eti nina bifu, hapana. Nikikurudisha kidogo, huyo jamaa nakumbuka kama nishawahi kukutana naye mara moja tu. Tena hapo alikuwaga hajawa na mdomo wake kwenye mitandao. Alafu kuna kitu alipostigi yeye kwenye akaunti yake. Akasema kwamba TV za Marekani na wasanii wa Marekani, wasanii wa Marekani inabidi wao wanatafuta TV. Mimi nikasema jamaa ameongea fresh. Nikamjibu nikasema ndio umeongea fresh, lakini TV nazo zinatakiwa ziwatafute wasanii, yani kuanzia wasanii na TV tutafutane.
Watu watafutane.
Alichojibu ni kwamba unajifanya wewe ushafika hivi na hivi, hata hapo kuna hukujui. Tukaishia hapo. Sasa kuja kwenye ngoma, mimi nakumbuka kama unakumbuka fresh, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakufuata na nakwambia bwana, huyu jamaa Nelly piga naye interview nyingi, huyu kuna madini mengi anatoa kuhusu muziki wetu. Hiyo nilikuwa naisema before. Lakini kadri siku zilivyokuja na naenda na nikawa natoa ngoma ambazo zina trend, nikaona huyu jamaa anajiita mdau wa muziki, mbona ngoma nazitoa sijaona chochote anachokifanya. Nikaanza kuona watu wameanza kunitagi mimi kwenye account yake, eti msupport huyu, kuna ametoa ngoma hujaona. Watu kuna wengi wakaanza kunifuata kwenye
Watu wakaanza kukutagi kwa kusema kwamba Nelly wangu akusapoti wewe.
yani mimi ndo nimesema watu ndo wananitagi kwenye account yake. Wengine walikuwa wananifuata kwenye DM inbox. Mimi nikasema bwana, hilo swali inatakiwa auliziwe yeye. Sasa kipindi mimi nilifanya moja interview, nikaongea ukweli bwana, ule jamaa huenda labda anakuwa anapenda mtu aboronge ndo amchane kwenye page yake. Umeona? Nafikiri hapo ndo kulianzaga utata. Lakini niseme kwamba mimi waga nabishana na Nelly kwa sababu anakuwa anajiita mdau wa mziki na ajui mziki ni nini. Unajua maarifa akizidi mingi kichwani oso wanshi leno, umeona? Yani kama ni kama tu sukari kizidi sana inakuwa sumu hiyo, inakuua.
Unamaanisha nini hapo kusema kwamba mtu akiwa na maarifa nyingi anakuwa msazi? Kwa hiyo inatafsirika kuwa Nelly ni msazi au inakuwaje?
Yeye hajawa msazi. Niseme kwamba ujuaji ukipitiliza omukelelela usumanshile. Sio kwamba yeye ni msazi, hapana.
Lakini anakuendea atakuwa
Umeona? Huko anakuendea huko asipojiangalia tutampoteza, kwa sababu mimi naamini jamaa anajua. Mimi naamini jamaa anajua. Mimi sio mnafiki bro. Jamaa anajua mziki ni nini. Lakini hii matabaka ambao ameshaanza kuweka na mimi itakuja kumpoteza, kwa sababu mie mziki bro uniambie kitu. Yaani mimi kwenye mziki kuna njia nyingi ambazo nikipita naamini ngoma zangu, umeona? Kwa hiyo mimi ila siku hizi nimeona yeye tena ni shabiki. Kwa hiyo waga si nashindwa kumuelewa. Yeye ni mdau wa mziki au ni shabiki?
kokote yupo.
Sasa mtutakuwa vivyo. Sasa ilikuwa hivyo. Alimuona yeye angesema eti kwamba mimi ni shabiki, angekuwa shabiki yule jamaa, nisingekuwa namuongelea hata kidogo. Lakini kwa sababu waga anajiita yeye ni mdau wa mziki, alafu nikimuona anaongea vitu vya ovyo ovyo kuhusiana na mziki, hapo ndo mimi waga na panic, nasema sasa mdau wa mziki anaongea vitu kama hivi, vitu gani? Kwa hiyo mimi nataka nimuelewe yeye ni shabiki au ni mdau wa mziki.
Okay, poa. Kwa hiyo ni swali kwake yeye kama Nelly wangu. Eh bana, Juma anataka ajue wewe ni mdau au wewe ni shabiki. Eh bana, nafikiri hiyo itamfikia bila shaka, lakini pia kuna Insta story uliwahi kuiweka kuhusiana na yeye Nelly wangu, sijui kama ulifanyaga interview, sikumbuki kama ilikuwa TV gani, afu akaja kuchukua yale maneno ambayo uliyaongeaga akasindikiza na maneno fulani kwenye Insta story yake. Lakini pia na wewe ukaja kuirepost, ukaja kuweka kwenye channel yako, kwenye account yako, ukazungumza kuwa hujawahi kukutanaga naye, unakumbuka sijui ulikutanaga, sijui kulikuwa kuna sherehe hapa Indiana, akaja sijui alikuwa MC, vitu kama hivyo. Yale yote yakajenga maswali mengi kwa wadau na kuanza kujiuliza, hapa inawezekana labda kulikuwa kuna bifu kubwa kati ya Juma Star na Nelly wangu.
Tukiachana na hayo ambayo mliwahi kubishanaga, labda amini mliwahi kuyafikia kwenye ku-DM na nini, kuna kitu gani ambacho kinajificha huenda labda watazamaji hawakijui, wanataka watambue kwa leo, kuna nini hasa mpaka haya mambo yao yanakuwa vikali kama hivi?
Unajua bado tunaendelea kumpromote huyo jamaa.
Sio kumpromote, ni kutaka tu kujua bifu likoje au kwa nini mnakuwa mnaongeleana hivi bila kuwa na peace kati yenu nyinyi watu wawili.
Ngoja niseme kwamba kwa kufupisha mambo ni kwamba mimi sina bifu naye kwa sababu yeye haimbi kama mimi, na mimi msanii siwezi nikawa na bifu na mtu ambaye sio msanii. Angekuwa msanii fresh, ale shabiki yule. Sasa Nelly, mimi kukutana na ule jamaa tulikutanaga Wisconsin kwenye harusi, nilikuwa msanii wa kuperform pale, yeye ndo alikuwa MC. Lakini kuna interview yake nikaona akaanza kusema kwamba eti Juma amekuwa mtu wa kugombana gombana na watu. Sasa na kuna wasanii sasa nikasema hawa watu wangelikuwa wanajua kutofautisha.
Una bifu na wasanii wengi
Unajua kuna entertainment, kuna ku entertain. Sasa vile mimi sometimes waga navifanya ku entertain. Sasa wao waga wanavitake too personal, yani vinakuwa serious.
sana.
Sasa sio mimi waga nikiandika vile na kache byose, yani mimi waga yani nikishaandika vile imeisha ile, yani nikishaandika kule imeisha.
Unapotelea.
Yani ule dege kwenye mitandao na huu Juma hapo vitu vile tofauti. Na ingelikuwa eti wanaelewa kwamba eti huenda labda huwa anavifanya ana entertain, wangelikuwa wasingekuwa na panic na fresh.
Wanaviona na wanaelewa.
Lakini watu kusema kwamba wamenye na bifu na huyo jamaa, sina bifu na huyo jamaa walai, mimi sina bifu. Ni vile tu huenda anikubali simkubali, maybe hivyo. Na sitakuja kumkubali.
Okay, hivi labda tukiachana na hivyo gisi mlivyokutana naga huku Wisconsin, mara hapa tupa mnakutana na Nelly wangu. Kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia wewe?
Kwanza kukutana naye sina uhakika kama atakuja kukutana na mimi kwa sababu anakotembeaga na kuna kotembeaga mimi ni vitu vile tofauti, lakini si kwamba nikikutana naye kwanza nitamwambia hongera kwa kitu ambacho anakifanya. Umeona, kwa sababu kitu ambacho mimi niliangaliaga nikaangaliaga hapa kwetu Marekani, kwanza wasanii watu wote, hakuna mtu ambaye anipata challenge, lakini challenge nikaja kuiona kwake. Kwa hiyo hicho naweza nikampatia hongera kwa hicho, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anapenda challenge na napenda mtu kuni challenge. Sasa uni challenge na facts, sasa una ni challenge na ukweli. Kwa hiyo mimi nadhani nikimuona nampatia hongera, lakini mimi nikiona naye fresh kabisa, hata kwangu analala fresh fresh.
Okay, poa. Bana, hii imeenda. Hapa ni tuko na Brother Juma na tunapiga story Moz Public TV. Endelea kusalia nasi na usubscribe, kulike, comment na kupata fact nyingi kutokana kwa Brother Juma Star. Ukipenda unamuita Dege. Tuko hapa maeneo ya nyumbani kwao Indianapolis. Lengo ni kujua sababu ya yeye na Nelly kuna nini, lakini pia mziki wake unaendaje mpaka sasa. Lakini brother, tukiachana na hivyo, kuna ngoma zako ambazo zina trend sana kama nilivyoongea hapo awali, ambazo ni za Kibembe. Na kwanza tungependa tujue idea yako ilikujaje na kipi ulifikiria kusema eti okay, hapa acha kwanza nistopishe hizi ngoma zangu hizi ambazo nilikuwa nafanya hapo awali ambazo ni za Kiswahili, ukaona hapa acha nisimame kwanza na zangu za Kibembe nione wapi nitaelekea. Mawazo yalikujaje na mpaka sasa unaona maendeleo yakoje ya ngoma zako za Kibembe?
Unajua toka Mzembe kutoka Nyarugusu anze kutrend, mimi tayari nilikuwa nishaanza, lakini kwa sijatoka, nilikuwa nahofia, je, nikitoa zitakubalika?
Zilikuwa hazijatoka bado.
Umeona? Lakini ilifikia wakati nikaanza kuona okay, kuna nyimbo nyingi za Kibembe ambazo zimetoka na zina trend. Sasa inabidi na mimi nikitoa nyimbo ije itrend kuliko zile au ziwe level moja. Kwa hiyo nikaja kuona nitakuja na kitu gani kipya. Nikaanza kufuatilia jamii. Nikaja kugundua jamii kuna vitu vingi sana ambavyo vipo lakini watu hawajaviongelea. La kwanza ili watu kuolewa ovyo ovyo, watu wadogo wadogo. Nikasema mbona hapa naweza nikapata kitu hapa. Umeona? Nikaanza okay, ngoja sasa nianzie hapo. Hapa kwa watu wadogo wadogo wenye umri mdogo kuolewa ndio napenda nianzie hapo. Kwa hiyo nikafanya ile ngoma Na nilivyotoa ile ngoma nikaona ateko ayola nyama. Nikaona kabisa hapa kweli. Nikaona kabisa hapa kweli. Kwa hiyo nilivyoona ile ngoma imepokelewa fresh, nikaona okay, kumbe vile venye nilikuwa natarajia ngoma ipokelewe ndio hivi. Kwa hiyo inabidi sasa nikazie hapo. Ndio maana nimekazia hapo.
Poa, nafikiri hizo ngoma zimekupa heshima kama tunavyoona mtandaoni zinaenda trending, watu wanazifanyia challenge kwa wingi, tofauti kabisa na ngoma zako ambazo zilikuwa za Kiswahili au za hapo awali. Kinakupa furaha gani kwenye moyo wako labda wewe kama Juma Star?
Kiukweli kinanipa moyo wa kusema kwamba niendelee, kwa sababu msanii akitoa ngoma yake anatarajia mapokezi mazuri, na yale mapokezi mazuri ndio itamfanya yeye aendelee kutoa kazi nzuri kila siku. Sasa ya ndio hivyo.
Poa, mimi naamini kwenye jamii yetu wazee wetu hawa wanaamini sana kwenye shule, kanisa, lakini pia na vitu vya maadili, kushauriana vitu kama hivyo, japokuwa vipo vingi tena kwenye jamii yetu, lakini ndio kama unavyofanya njia ya kuwaelimisha na kuwashauri vijana kama sisi. Kwa wazee labda mtaani wanakuambiaje na wanalipongezaje hilo swala lako la ngoma zako za Kibembe?
Yaani nadhani nikasema mashabiki wangu wa kwanza ni wazee bro. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nilipataga simu nyingi. Mimi ni mtu ambaye huwaga sina ukaribu na watu wengi, niseme hivyo, lakini nilipoanza kutoa zile nyimbo bro, nilipokea simu nyingi za wazee man. Kuna siku nilimpeleka mamangu kazini. Pale pale kazini kwao kuna wabondo wengine wanatumika pale. Na walivyoniona akasema, yule mwana yule mwana. Kwa hiyo mimi nilistuka bro. Yaani nilistuka nilipoona, kumbe hata wazee kumbe wakiniona wanasikiliza. Nikasema ya, hiki ni kitu ambacho kinanipa motisha ya kusema kwamba keep going bro. Yeah.
Poa sana. Kwenye comment zao au kwenye pongezi zao kuna ipi ambayo umeishikilia sana moyoni mwako na kusema hii lazima nisimamie hapa?
Ni vile tu kwamba niwe na mipaka ya kuimba, kwa sababu unajua watu wanapenda kusikia ukweli, lakini waga wapendi kusikia ukweli ambao unawahusu. Umeona? Ndio, kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba wanachoniambia tu nizingatie, niweke mipaka, nisiingie, nisichimbue kabisa ndani, kwanza kutoa vya ndani nje. Ndio kitu kama hicho nakizingatia sana.
Okay, poa. Usifukue makaburi bana. Au kuna ambayo ulimuimbaga ndo akaja kupatia comment kama hiyo?
Da, na nikwambie tu bro, msanii ambaye anapitia changamoto kubwa pia ni mimi na hizi nyimbo zangu. Unajua siku hizi hata watu wananiambia, kuna simu nyingine nilipataga mtu mzima ananiambia eti hii yani shimu hivi ili songocha hapa. Bro, hiyo ni kweli bro, yani wananifuata kabisa wananiambia eti sio tu mzee, hata in person nikutana na watu wengi wananiambia, oh jamaa anajifanya ni mshauri sana huyo. Kwa nikasema kwa hiyo hizi nyimbo zangu ambazo nazitoa zinawafikia watu, na ukiona watu wanajua yaba ule ila. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo inapitana nayo bro. Kwa hiyo sijui kama nopikwa mawe, sijui kama itakuwa, lakini nafikiri kuna ndio ile nikasema kwamba watu wanapenda kusikia ukweli, lakini hawapendi kusikia ukweli ambao unawahusu wao.
Poa. Juma nafikiri ni mtu ambaye ana familia, tukiachana mambo ya mziki lakini au na wadau huko, wewe una familia. Wanalipokeaje swala lako la kutoa ngoma za Kibembe, kuwashauri watu kupitia ngoma zako?
Da, bro, mimi hapa, mimi familia yangu bro inanisupportigi sana. Na hizi nyimbo zangu za Kibembe ndio zilifanya kaka yangu akawa shabiki yangu, japokuwa alikuwa anikubaliki before. Na ukija kuzungumzia swala la mama yangu, ni shabiki yangu mkubwa sana. Ukiangalia video ya TLH pale kwenye makonda pale watu wanauana kwenye ile ndoa za asili, kuna mama pale. Wewe ni mama yangu bro. Wewe ni mama yangu. Kwa hiyo ile vile inaonyesha kwamba mama yangu ana proud na yani yuko so proud na mimi kusema kwamba eti mwanangu anaimba na hizi nyimbo ambazo anaanza kuimba za mafundi maikecho. Hizo mafundisho aendelee.
Bana, mimi kwanza nimeshangazwa sana kwa sababu najua sio kitu rahisi mtu kumvuta mama yake kwenye ngoma na kumweka pale ili act. Ilikuwaje labda ulivyomwambia yeye alirespond kitu gani?
Yani hakukuwa ugumu wowote kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda sana nyimbo zangu. Toka mimba depuis 2016 bro.
Huko kote nilikuwa ni mtu ambaye sijaanza kufanya kazi, mama yangu ndio mtu ambaye alikuwa, kwa hiyo mama yangu ni shabiki mkubwa sana.
Poa sana. Kwa hiyo wanafurahia unachokifanya, lakini pia uliwahi kuandikaga kwamba wazee wetu waachilie dada zetu au watoto wao wawe wanashiriki kwenye ngoma zenu kama video queen. Natokea pale tukaona ulitoaga ngoma kadhaa na kulikuwepo pia na ushiriki wa wanawake mle ndani. Ulionaga ule uitikio wako ulikubalika kwa jamii au kuna kitu gani ambacho kimebadilika baada ya wewe kuandika kitu kama kile?
Unajua ukizungumzia hilo swala ni swala ambalo yani da mwitikio ulikuwa mkubwa, lakini inabidi tuwe tunatofautisha. Unajua mzazi wa Kibondo ukimwambia kuhusiana na mambo ya video queen hata kuelewa. Na mimi nilivyofikishaga ule ujumbe kwamba waachie dada zetu waje kushiriki kwenye video zetu, sikumaanisha kwamba wawe kama video queen. Ukiongelea kwenye video queen, yani watajua kwamba video queen mtu ambaye anaenda kucheza video ambazo niende shile no nusu tupo, lakini ukimwambia eti njoo video zetu, so unaona zile nyimbo ambazo mimi niko wale wadada ambao wako na kwa mle ndani, ugumu unakuja kuwapata pia. Mimi huwa naenda kwenye familia zao, kwenye mama zao, na nakaa nao chini naongea.
Unaongea na wazazi wao.
Waga naongea na wazee wao bro, japokuwa ni ugumu, ni ugumu kuongea na wazee, lakini waga najikaza eti bwana, mimi napenda nifikishe ujumbe kama nilivyoimba kwenye ngoma. Kwa hiyo inabidi nitembelee kila nyumba niongee na wazazi, na ni kitu ambacho pia nitakazia, umeona, hata kama kuna wazee watafuatilia interview, waruhusu watoto waje kwenye nyimbo zetu atusupport.
Unaonyesha uhalisia zaidi.
Of course, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ndio ukiangalia pia tena video zangu, mimi ni mtu ambaye napenda hii jamii yetu iwe inatufuatilia, kwa sababu unajua jamii yetu ikiwa inatufuatilia ndio mafanikio yetu ya kwenye muziki yanakaribia. Umeona, ndio maana hata kwenye video zangu niko najitahidi kuwaunganisha hata comedian mle ndani, kwa sababu yani mimi napenda wasanii hata au watu waigizaji wa movie, yani tu
Ni kila engo watu tujiunge tuendeleze gurudumu letu.
of course hiyo ndio lengo langu hiyo.
Oh, labda kwenye pitapita zako za kutafuta watu wa kushiriki kwenye ngoma zako, huenda labda kuna familia ambayo uliwahi kufikia ukawaomba mtoto wao akakukazia, labda
Naweza nikashukuru sana Mungu kwa sababu kabla sijaenda kuwaomba huwa tayari wameshasikiliza nyimbo zangu, kwa sababu wazee wao pia ni mashabiki zangu, inakuwa ni rahisi sana.
kuja kuaga na kukataa kokote kule kwa kusema eti mtoto wangu aweze akaenda kashiriki.
Na kwa sababu mzee mwenyewe tu akisikiliza zile ngoma zangu tu mwenyewe apindui bro.
Na anaelewa hizi ngoma sio ngoma za utupu tupu. Okay. Poa sana. Tukiachana labda na hayo yote, una future gani au kuna kitu gani ambacho unakiona huko mbele kwenye mziki wetu wa sisi wasanii wa Kibembe waliokuwa huko Marekani?
Ombele ole lwengi, yani mbele naona kuna mwanga mkubwa sana wa muziki wetu. Na hivi ambavyo tumeanza ni vizuri, lakini wasanii inabidi wachangamke. Yani hapo ndo banga nganji changamoto. Yani mimi napenda yani wachangamke.
Vibe iwe nyingi.
Vibe yani we njoo hata wenda hata kwenye story yako ni chane fresh. Ni chane tu, umeona? Wewe uende tu ni chane, umeona? Na unichane hakikisha una ngoma ambayo inahiti. Kwa sababu unaona kwa sababu unajua ukiwa mwongeaji sana kwenye mtandao alafu unakaa ulinshile.
Ongea na wewe.
Yani watu wataona kabisa huyu anaendekeza sana maneno, aendekeze kazi. Lakini bro, ukiwa na maneno alafu una mangoma, mbona fresh sana.
Funga mwaka hii bwana. Tuna kitu gani ambacho tunatarajiwa tutarajie kwa Dege?
Kabla mwaka hujaisha nilitarajia kuachia video ya Mkomba, lakini kuna sine bado hazijakamilika. Kwa hiyo hapo sijawa na uhakika. Nafikiri watu wakiendelea kufuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii watajua kitu gani ambacho nitakifanya mwisho wa mwaka huu.
Poa, mimi najua mtu anapangaga mipango yake lakini anayetimizaga ni Mwenyezi Mungu. Na hapa ndo tunaenda kukamilisha mwaka 2023, tunakaribia kuingia 2024. Huenda labda kwa Brother Dege kuna kitu gani ambacho unatutegemea au unakipanga ambacho utafungulia nacho mwaka wa 2024?
Na bro, mimi na magoma mengi sana bro.
Yaani yale ambao watu wameshasikia, haya ambao bado hawajasikia ni kubwa sana kuliko yale ambao wameshasikia. Kwa hiyo 2024 ni mwaka ambao nitakuja moto sana. Yaani wasanii wa kizubaa. Yaani wa kizubaa. Au tena unajua ni kukumbusha kitu kingine. Msanii pekee ambaye alisababisha pia hizi nyimbo za Kibembe zimeanza pia kuongelewa ni mimi bro. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unajua ngoma ambazo zilikuwa zinasumbua hapa Marekani kwetu za Kibembe zilikuwa za Afrika. Lakini zilikaa hapa zikazimazima hapa. Ikaja kutusoa TLH pa. Ile TLH ile ilikuja kuzindua watu akili bwana. Kuna wasanii walikuwa wanawika sana, mbona mmewasahau? Kwa ile ngoma ile wakiangalia Afrika, kwa sababu niko nakutana na wengi bro, wananiambia yani bro wewe hivyo unavyoimba yani hautofautiani kabisa na wale majamaa ambao walikuwa wanawika before. Kwa hiyo kupitia njia hiyo inaweza wewe pia ndio sababu ya hawa wale ambao walikuwa wanawika kuzima na pia kuongelewa kwa muda huo huo. Kwa hiyo ndio hivyo ya.
Poa, nafikiri hivyo ulivyosema ni ukweli kabisa. Ngoma zilikuwa zinavuma sana na watu walikuwa wanawishi sana wapate hata ngoma kadhaa za kutoka kwetu Marekani za zinazoimbwa kwenye lugha ya kwetu, na nafikiri zitakuja kuwa nyingi kwa sababu naona kina Bin Justin na wenyewe wameshaanza kuingiza mguu moja moja, japokuwa hajaenda kivile, lakini naona kidogo naye kwenye Kibembe kimeanza kumuingia kabisa kichwani. Mimi naweza nikasema tu muendelee kufanya hivyo kwa sababu hii ni lugha yetu, of course hatuwezi tukaikimbia, lakini kuna wasanii wengi ambao wanaogopaga sana kusema hata Kibembe mtandaoni, wanajisikia kama vile mimi nikiongea Kibembe yani sijui nitachukuliwaje, au kuimba ngoma ya Kibembe. Wasanii kama hao unaweza ukawa na kitu gani cha kuwaambia? Kwa sababu naona wewe kwako inakuwa ni kitu cha tofauti, unaongea Kibembe kama kawaida na kujivunia kuwa wewe ni Mbembe, lakini wasanii wengi ukiwapenda kuongelesha Kibembe wapende kuongea Kibembe, lakini majumbani kwao wanakiongea na wenyewe ni Wabembe kama kawaida. Una kitu gani labda cha kuwaambia wasanii kama hao?
Kwanza msanii wa hivyo ale msanii wote. Kwa sababu nikwambie tu, unajua mimi hii ni mtu ambaye najivunia kuwa Mbembe bro. Mimi najivunia kuwa Mbembe. Na kuna kauli ambayo nilitoaga kwamba hata hizi interview itafika wakati nitapiga kwa Kibembe. Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye anafanya mziki lakini lugha yake inakuwa pale mbele, kwa sababu hauwezi kuwakilisha lugha yako kwa kuongea lugha mtu mwingine. Unawakilisha lugha yako kwa kuongea lugha yako. Ndio maana mimi nitawakilisha Kibembe kwa kuongea Kibembe. Kwa hiyo pia naweza nikasema kwamba sisi wasanii ndio tutabadilisha hiyo mentality ya Wabembe kuogopa kuongea Kibembe hadharani. Ni si wasanii. Sasa nikiwasikia msanii amukakia Bembe mbato, huyo sijui kama nitamweka kwenye huyo, sijui kama nitamweka ni msanii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii bro. Msanii unatakiwa ubadilishe mentality za watu. Yaani kama shabiki anaona hii ni 6, fanya chochote aone 6 inakuwa 9. Sasa pia kioo cha jamii unaanza kusema eti shata kiongee Bembe. Mimi ya, bro, yani mimi mtu wa hivyo bro, ukiangalia video zangu nyingi hata za kupromote nyimbo zangu nimtumia Bembe man. Yeah, of course ndio hivyo. Na mimi huwa na enjoy sana nikiongea Kibembe bro, na enjoy sana. Yeah. Na enjoy sana nikiongea Kibembe bro. Na ndio maana pia hata muziki na uita babondo, kwa sababu mimi napenda hii, ukiniangalia tu mara kwanza tu pa uone kabisa una wale Mbembe uno. Umeona?
Tuko na Juma Star, tupo hapa kwao Indianapolis, tunakuja kupiga story na brother ambaye ni mtu ambaye anawakilisha sana lugha yetu ya Kibembe kwa ngoma zake ambazo ameshajitoa, na anasimama kwa njia yake ambaye anaita ngoma zake ni za Ebondo Flavor. Si ndio hivyo? Nimetamka vyema eh? Sikuwa nimekosea tena.
Hii inatamkwa babondo.
Babondo Flavor, sio Ebondo Flavor. Poa. Lakini pia wewe ni mtu ambaye tulionaga ulifunguaga TV ambaye inaitwa sijui Dege TV Online. Mchakato ukoje na kipi kilikushawishi mpaka ukaona hapa lazima na mimi nisimamishe kitu kama TV?
Unajua ukiachana na mziki, mimi napenda utangazaji sana. Yaani ukiachana tu na mziki, napenda kutangaza pia, lakini ilikuja kugundulika kwamba nimeshaanza kukubalika sana kwenye mziki na hakunaga siku ambayo nilionyeshaga uwezo wangu wa kutangaza.
Nikaona kwa sababu napenda hichi kitu, ngoja nifungue hicho kitu niajiri watu ambao watakuwa wanafanya kazi pale. Na kuhusiana na hiyo Dege TV, lengo ilikuwa kwamba kila state iwe na mtangazaji wake, na ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanikisha. Nikiona zimeshafika hata state 10 ambazo zina watangazaji, nitaanza kuiona kazi yake rasmi inatendeka kabisa kiuhalali.
Poa. Nafikiri labda watu wangependa kujua kwa unavyoenda unaweka vituo labda kwenye state tofauti tofauti, kuna makubaliano gani kati yako wewe na hao watu? Kuna malipo yanatendeka, lakini pia urahisi labda unapatikanaje? Kwa sababu najua Marekani, na sio tu Marekani, najua kokote kule inabidi kuwepo na vyuma ambavyo ni vitendea kazi, inamaanisha hivyo. Huo mchakato labda unauonaje? Sio kitu kigumu kwako labda kuona kila state ueneze vyuma vya kutendea kazi ya TV?
Ni kitu kigumu, lakini lengo kubwa ni kusapoti mziki na jamii yetu yote. Kwa hiyo pale ambapo uwezo wangu utafikia ndio nitaishia, lakini niko najitahidi kila sita ambapo utapata mtangazaji, niko namtumia vifaa kama mic, lakini ugumu tu kunakuja kwenye hizi mambo za kamera bebe, lakini itafikia huko mbele mbele nitapata wake.
Poa sana. Mwitikio lakini ni mzuri kwa watu labda kukubali kuwa na kazi ya utangazaji.
Mwitikio ni mkubwa, japokuwa kuwapati na kuwa ni shida, ila kwa sababu siku hizi jina langu kidogo liko la banda kidogo, kwa hiyo wakisikia eti inakuwa rahisi kidogo, sio kwamba mtu ana, lakini ni mambo ambayo yapo wazi. Kwa hiyo kuna ambao wananifuata wananiambia eti na mimi napenda kutangaza hivi na hivi, na kuna wengine ambao mimi nawafuata.
Poa sana Biva, na mimi naamini sana kwenye mziki wetu tutafika mbali. Okay, poa. Kama ulivyosema hapo ni kitu ambacho kipo rahisi sasa hivi kutokana na jina lako na vinginevyo, lakini pia ningependa sasa kujua kuhusiana na ulisema kwamba unapendaga sana kuwa mtangazaji, lakini huoni labda vinaweza vikawa vitu vigumu kwa kuwa wewe uwe msanii tena uwe mtangazaji? Ukipenda kujioji mwenyewe utajiojiji wakati wewe ni msanii ambao unaongelewa na unahitaji interviews.
Unajua sio kwamba eti napenda kuwa mtangazaji na nitakuwa na joji mwenyewe. Nikitaka interview na TV yangu sinta mtangazaji mwingine pale, umeona. Kwa hiyo hiyo tena naifanya na msanii pia anaweza kuwa mtangazaji, lakini sio ndo utaonekana sana kwenye TV na waje watu. Kwa sababu nitakupatia mfano, kuna mtu anaitwa Adamu Mchomvu, ule jamaa anakuwa anaimba pia ni mtangazaji. Kwa hiyo inspiration moja ilitoka kwake kwa yule jamaa.
Kwa hiyo unaamini kuwa hicho kitu unaweza ukakimiliki na wenyewe.
Of course hiyo inawezekana, lakini kwa sasa hivi sitaipatia asilimia nyingi sana.
Nataka ubesi kwanza kwenye mziki. Poa sana. Tukio ulipoanza mziki na mpaka sasa mafanikio ni yapi ya mziki? Kuna kitu gani ambacho kinakunufaisha? Faida gani unayoipata kwenye mziki?
Faida ya mziki wetu au mziki wangu wa sasa hivi ni ile tu watu kujua kama Juma Star ni msanii, kwa sababu anajulikana kwa majina lakini hawajulikani kama ni msanii. Yaani mimi huwa napenda mtu akiniona ajue kabisa yule ni msanii na ana nyimbo fulani. Kwa hiyo ni mafanikio, japokuwa hayajaja mengi kama tunavyotarajia yaje, lakini nafikiri tunapoelekea ni kuzuri.
Hela hela kidogo vimeshaanza kuingia.
Huko kwenye hela hela tusidanganye umma. Kwenye hela kwangu mimi bado, lakini ndo naelekea.
Poa. Kuna ule msemo wa watu kwamba wasanii wetu mnaharibu hela, mziki mnaofanya hauna faida, hauna manufaiko. Kwako wewe unasema unakaribia kuanza kupata kidogo chochote kwenye akaunti zako. Una kitu gani ambacho unaweza ukawaambia ili kuwaaminisha wapate ukweli kutoka kwa Juma Star?
Yaani mtu ambaye anaweza akasema mziki hauna faida yoyote, sijui anafikiria nini bro. Kwa sababu unajua mentality ya watu, wanajua tu, unajua mziki ni kama company hizi ambazo watu kukesha kule. Hicho inamaanisha kwamba mziki ni kazi kama kazi zingine ambazo zinakuingizia kipato na kila kitu. Kuna matajiri wametajirika kupitia mziki. Na sisi hapa tuko Marekani. Na hapa Marekani mziki unalipa vizuri. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya mziki hapa Marekani, tukifanya vizuri kwenye jamii, mbona utajiri tunauona huko karibu tu fresh. Kwa hiyo mtu yote ambaye anasema eti mziki hauna faida, atoe hiyo mawazo.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu Subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.